Ninajua una uwezo wa kuishi hapa duniani bila maumivu, hicho kitu najua. Ila watu wengi, kwa nini tunaishi kwa maumivu? Ni kwa sababu hatuamini kama tumeshaokolewa. Leo ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5 anakuambia hivi kwamba mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Na mimi leo nataka nikwambie, chochote unachokisikiliza cha Yesu Kristo fanya. Watu wengi hapa duniani tumejikuta sisi ni wahanga, wanaoteseka, wanaoumia, wanaopitia changamoto, wasio na majibu, lakini kumbe majibu tunayo kinywani mwetu, lakini hatutaki kutamka. Kuna watu wanajua siri ya ulimi, wao wanatamka mambo yao mabaya juu yetu, lakini sisi Wakristo wengi, 90%, hatujui nguvu ya ulimi wetu, kwamba una uwezo wa kubadili chochote hapa duniani. Kumbuka, ukweli na uhalisia na sura ya maisha yako hapa duniani ni matokeo ya kile unachokinena, unachokitamka, unachokisema, unachokizungumza. Watu wengi wa Kristo huwa tunasubiri mpaka tunenewe na watumishi, lakini utanenewa mpaka mara ngapi hapa duniani? Je, yule mtumishi siku akiondoka duniani, wewe utaishi maisha gani? Lazima tufikie hatua tubadilishe focus. Focus ni kwa Yesu Kristo, si mwanadamu. Watumishi wanafanya kazi nzuri sana, lakini tusiwageuze Mungu. Tuwageuze watu waliobeba taarifa ya Mungu, ili ile taarifa tukiipata, basi tuitumie kumtafuta yule yule ambaye wametuelekeza. Watu wengi hapa duniani lazima tubadilishe mindset. Tunapobadilisha mindset, tunabadilisha maisha yetu. Leo nataka nikuambie kwamba unaweza kuwa chochote, mtu yeyote, na ndani ya dakika moja tu una uwezo wa kupata chochote kutoka kwa Mungu, ila badilisha mindset, kuhama kwenye mambo yote, alafu fikra zote zimtii Kristo. Hapo ndipo utaanza kuona utukufu wa Mungu ukitenda jambo kwenye maisha. Muda wa kulia umetosha, muda wa kukata tamaa umekwisha, muda wa kuyaona magonjwa umetosha, muda wa kuishi kwa mashaka hapa duniani umetosha. Tunaelekea siku za mwisho, lazima tutembee kwa ushindi, kwa sababu yule anayeogopa, ina maana huyo ataangamia, lakini yule asiyeogopa akaitetea imani, akamtetea Kristo, akasimama kwenye njia za Kristo bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, bila kuteteleka, huyo ndiye atakayekula mema ya nchi. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba tunao uwezo wa kula mema ya nchi, ila tukiteka kila fikra zikamtii Kristo na kuamini. Leo naona umebadilika, naona leo umestawi, naona leo umekuwa nyota, naona leo umepanda viwango, naona leo umeanza kumwamini Yesu Kristo kuwa ndo Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwanadamu yeyote hapa duniani. Maisha yako mwamini yeye tu peke yake, ndo utaona uzima wa milele. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.